Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
That's good.
Riyama ni mmoja tu, hakuna Riyama mwingine.
Okay.
Niwe hai hata nikifa, hakuna Riyama mwingine, ni mimi tu. Kwa hiyo hata ufanyeje au afanyeje, tabaki tu kwa mimi.
Okay. Okay.
Miaka 5 nimekaa nyumbani nimetulia, lakini mwaka huu tu nimechaguliwa Crown Tanzania ilisimama. Kwa hiyo hii ni nyota ambayo Mwenyezi Mungu amenipa.
Okay.
Ehe, na wanasema usisafiri nyota ya mwenzio.
Okay.
Basi.
Inawezekana kuwa moja ya sababu maybe nauliza hili ya wewe kukaa pembeni kwenye kiwanda cha filamu, ulihisi labda kuna watu wanakuchezea na wao ambao wanakuchezea labda ni wapo humo kwenye tasnia hii ya filamu.
Hapana, mimi nilikaa pembeni kwa ajili ya maslahi. Tunafanya kazi kubwa, lakini kiukweli maslahi ni yani hayaendani na kazi tunafanya.
Okay.
Unaweza kufanya kazi, anayekulipa kaona anakulipa pesa nyingi, lakini kumbuka ile kazi ukishakumaliza umeshaachana naye. Lakini ye miaka yote, kama kwa mfano tu mzuri sasa hivi vile vipande vya movie nilicheza vinazunguka huko TikTok mitandaoni. Vile nimecheza miaka 20 iliyopita.
Yeah.
Lakini leo hii hata vikizunguka mimi havinifaidishi chochote.
Sure.
Na hata hiyo hela ambayo nililipwa sifikiri kama inafika hata 500,000, sidhani haifiki. Ni huko nyuma maana.
Okay. Yeah.
Sasa kwa kifupi, kadri tunavyozidi kwenda, kila anayekuja nisaidie, kila anayekuja nisaidie. Mimi najua anayesaidiwa ni mtu ambaye maskini haoni, anayesaidiwa hana mikono, hana. Lakini wewe ukishaamua kujikita kwenye biashara, tufanye biashara. Na ukiona mimi nastahili kulipwa hivi kwa sababu nakuingizia pesa, nilipe.
Yeah.
Wewe kuwa na gari, mimi nipe pikipiki basi.
Okay. Yeah.
Wewe kuwa na pikipiki, mimi nipe baskeli. Si ndio?
Yeah.
Lakini sasa wewe unataka uwe na magorofa, wewe uwe na mali, lakini still mimi bado unaninyonya.
Yeah.
Alafu wanakuja labda mfano hivi mnakutana wasanii wengine unawapa hela nyingi, lakini pawa yangu hawana, ile nafasi yangu hawana.
Yeah. Yeah.
Mimi mashabiki zangu namshukuru Allah.
Yeah.
Watoto, watu wazima, wanawake, wanaume, mateja, madada poa, yani mimi na mashabiki wengi sana. Sijaweka matabaka kutokana na kazi nyingi nilizofanya na kutokana na mimi mwenyewe pia ninavyoipenda jamii yangu na kuiburudisha na kuielimisha.
Yeah.
Na hata ninapokutana nao huwa naishi nao hadi wenyewe wakati mwingine nasema, yani nilikuwa naogopa hata kukufuata. Nilijua utanichamba. Naambia hapana, ile mambo ya kuchamba kwa kwenye kazi.
Yeah.
Lakini hapa wewe ni bosi wangu, unajua bila wewe siwezi kuwa mimi. Nina idadi ya Instagram followers 6,100,000.
Yeah.
Pengine wasingi, yani idadi yako wewe imeongeza mpaka wamefikia wale 6,100,000.
Yeah, milioni 6. Okay.
Kwa hiyo nakuthamini na kuheshimu. Hiyo pia ni silaha katika uigizaji.
Okay.
Wengine huwa wanaona kero. Kama unaona kero usiigize, sababu hakuna alokuambia igiza, ni wewe mwenyewe na shida zako, una talent yako, umeamua kuigiza. Kwa hiyo mimi nina fan base kubwa sana. Halafu wewe unataka unitumie mimi. Yaani unitumie. Yaani wewe unapata, alafu mimi unanipa kile unanikadiria.
Yeah.
Nafanya kazi kubwa, lakini wewe unanikadiria. Yaani ile mradi tu nikate zile mbao zangu. Unaona sasa hapa mimi nataka kuruka, nitakupaa.
Yeah.
Unataka kunikata tu zile mbao. Nikaona hebu ngoja nipumzike. Sikuumbwa kuigiza, niliumbwa kufanya ibada.
Yeah. Okay.
Lakini kuigiza ni njia moja ambayo ya kunipatia riziki. Sababu si dhulumu, sikabi, sinyang'anyi.
For sure. Yeah. Yeah.
Nafanya kazi kwa jasho langu.
Yeah.
Nikaona hebu ngoja nipumzike kwanza. Na kweli miaka 5 na mambo mengine yalikuwa yanaenda. Lakini sio kwamba sijui nani sijui kaka fanya nini nani na maslahi.
Okay.
Maslahi. Na mwisho wa siku mtu anayeko radhi akuue atengeneze mtu mwingine.
Okay.
Atengeneze mtu mwingine kama wewe.
Yeah.
Lakini Mungu awasamee. Kwa sababu narudia tena, hakuna Riyama mwingine.
Okay. Yeah.
Riyama ni mimi peke yangu.
Okay.
Na hata siku nikifa nikazikwa ardhini, hata tokea Riyama mwingine. Ni mimi peke yangu. Mungu kila mtu ana alichompa.
Yeah.
Kuna wengine wanavyo, mimi sina. Hata wewe pia unanihoji mwandishi, ndugu mwandishi.
Yeah.
Hakuna kama wewe.
Yeah.
Huko wewe kama wewe.
Yaani ni wewe, atakayekuja atakuwa kama. Lakini kama yani ni wewe hatakuwepo. Ila kama wewe atakuwepo. Ndio kwa mathalan kama sasa hivi wetu tunavyomzungumzia Mariam Dida, nani wa kukava, nani wa kukava hayupo. Hayupo kukava kwa sababu tukiacha unafiki hayupo kama Dida. Kwa sababu ni Dida na alikuwa yeye. Na ili uje kuwa yeye, aise, mpaka ulimwengu utabadilika. Ila unaweza kuwa kama unaelewa maana kama, yani si yeye. Huyu kama fulani au kama Riyama au kama Mariam Dida, Mungu amrahamu, au kama Gea au kama Dau au Mariam Kitosi, lakini si yeye kama. Kwa hiyo kama inawezekana. Lakini mtu kushika nafasi ya mtu tunasema tu kuziba pengo, lakini kuna watu mapengo yao daima na milele huwa hayazibiki. Kabisa.
Okay, sawa. Kwa asilimia kubwa ulivyomzungumzia Mariam Dida hapo, na mimi ni mmoja watu ambaye nafuatilia sana mtandao wa kijamii.
Ndio.
Na kuna picha moja ilikuwa zimewekwa nadhani mbili, wewe pamoja na Mariam Kitosi. No, ni mtangazaji wa TBC anaitwa nani? Wa kipindi cha Miriam Migomba na watu wa mtangazaji wa TBC Instagram kwenye baadhi ya page za umbea na vitu kama hivyo.
Wapi? Zimewekwa wapi? Sijaona.
Yes, mimi nimeiona. Walikuwa wanajaribu Yes, nitakuonyesha.
Na tukimaliza hapo unionyeshe. Basi.
Wakawa wameonyesha hizo picha na wakasema kuwa hawa mmoja wao ndio ambao wanaweza karithi ile nafasi ya Dida pale kwenye kile kipindi chake cha Mashamsham. Nikajiuliza, Madam RIYAMA ALLY alishakutamani labda kukaa au kushika ile nafasi ambayo marehemu Dida alikuwa akishika pale.
Kwanza ifahamike, na nilishaongea kipindi na nimeitwa Crown. Watu wengi walizani mimi nakuja kuleta competition na Dida. Niliwaambia tofauti, na mpaka leo kipindi mnakiona kiko tofauti kipindi chetu na kipindi cha Dida. Lakini niliwaambia Dida amechonga barabara, apewe heshima yake. Tafuteni hiyo Likomo, kitu kama hicho ni inaitwa nini hii TV, online TV
Lokoma.
Lokoma. Walinihoji, kumbuka, nikamwambia sifananishe Dida. Dida ametoka mbali na game. Dida akiwa hai na hata sijui kama anaumwa. Nikamwambia sifananishe mtu aliyetoka mbali na kipaji chake na sanaa yake. Dida amechonga barabara, ndio maana na mimi leo napita kwenye barabara ile iliyochonga yeye. Mimi sikuwahi kuwa mtangazaji na nimeshafanya mini interview na Dida, ameniita kwenye interview na tulishawahi pia kufanya, nilimwalika kwenye Riyama na Dida nani zaidi, ilikuwa Bilkanas nakumbuka, alikuwa DJ Yomi Craze alikuwa pale. Lakini kusema kweli, ifike mahala hata mashabiki zetu wasiyumbe. Wasimame kwenye mstari ambao unastahili kusimama. Kiukweli kabisa niliongea akiwa hai na narudia leo tena amekufa. Hakuna kama Dida. Na nilisema na mheshimu na nitajifunza vingi kupitia kwake, kwa sababu yeye amekuwa presenter wa miaka mingi. Hakuna kitu kibaya nilisema kama kudharau karia ya mtu, kudharau maisha ambayo mtu ameyapambania kwa miaka mingi. Kwa sababu hata mimi ikatokea mtu akaingia kwenye maisha yangu ya uigizaji, alafu akanidharau, akajifananisha na mimi, alafu akasema yeye ni zaidi ya mimi, nimefanya vitu vingi sana, halafu mimi nimecheza karakta nyingi sana, sijacheza karakta moja. Ingawa kuna baadhi ya wasanii wanacheza karakta ambazo ni maisha wanaishi, lakini mimi nimecheza karakta tofauti tofauti ambayo na maisha ya uhalisia. Umeona? Kwa hiyo akatokea mtu akasema mimi, alafu akaniponda akaongea yeye zaidi si nini. Yani atakuwa ananikosea heshima. Na wenzetu Ulaya wanaendelea na miziki yao, tasnia zao zinakuwa kwa sababu hawadharau watu waliotangulia kwenye game, iwe mwanamuziki, iwe mwigizaji, iwe producer, iwe cameraman, yani whatever itakavyokuwa, lakini hawadharau watu walioanzisha misingi ya tasnia fulani. Lakini sisi kwetu hapa imekuwa ni kawaida, mtu akiruka tu video zake mbili, karuka kwenye nani, basi tayari kajua kucheka, kashati ya mate, kati ya pilipili, sio kapaka nani Vicks usoni. Ukikutana naye anavimba kuliko maiti iliyosuswa na ndugu.
Sanaa ina safari ndefu sana. Sanaa ina vitu vingi sana. Na sanaa inahitaji mabadiliko. Sanaa haihitaji kuvimba. Sanaa inahitaji kujitoa zaidi. Yaani wewe kuitendea makubwa zaidi sanaa, alafu wewe ndo sanaa ije kukutendea makubwa zaidi.
Okay.
Sisi tumeshacheza mpaka bure. Sisi tumeshacheza mpaka kwa kulipwa pesa ndogo, lakini movie ni kubwa mpaka leo zinadumu na zinaishi. Lakini tulisema kwanza tunajitoa katika sanaa ili sanaa ije kutulipa sisi. Sijui tuko unanielewa? Na malipo ya awali huko nyuma kidogo tofauti na sasa.
Sana.
Na ingawaje pia sio kwamba ndiyo yanastahili hivyo, lakini angalau afadhali kuliko huko awali.
Okay. Okay.
Ndio.
Sawa. Ningependa nikuulize hili la mwisho kabisa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Wewe ni mtangazaji wa kike sasa hivi unafanya vizuri sana. Tumeona kurushana maneno kwa watangazaji tena wengine hawa hapa nazungumzia Diva the Bawse pamoja na Maimartha Jesse. Ningependa nisikie neno lolote kutoka kwako kwa sababu wewe ni kama dada yao. Una lipi la kuambia?
Kwa kweli la kuwaambia sina, kwa sababu yani kitu ambacho kimewasababishia kuwafikia pale sikifahamu, ila tu nawaombea Mwenyezi Mungu awakumbushe kupitia mtihani wa mwenzetu, ndugu yetu, mwanafamilia mwenzetu wa mtangazaji, Dida, kilichotokea ni mawaidha tosha.
Yeah.
Mawaidha tosha. Mungu atupe umri mrefu na wao awape umri mrefu.
Yeah.
Takiwa jiulize kama mmoja wao pale akitangulia, mwingine ataweza kwenda msibani?
Yeah.
Kwa hivi vijembe vinavyoendelea itakuwa mtihani. Alafu ifike mahala tujaribu kusema na hisia zetu. Ni kweli anaweza mwenzako akakukwaza ukajikuta na wewe kweli umekwazika, alafu inabidi urudishe yale mashambulizi. Mimi nimeshambuliwa sana, lakini mimi sijibu.
Yeah.
Kwa nini sijibu? Sio kama naogopa, nadharau, kwa sababu najua ni mapito. Baada ya miaka mitano mitatu hatutakuja kuzungumza hayo tena, pengine kutakuwa kuna samani, alafu kutakuwa tunaongea.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo alafu zile clip hazifutiki, zipo milele na daima. Sisi tutakufa, kidigito ipo.
Yeah.
Vizazi na vizazi watakuja, watakuwa wanaona. Kwa hiyo mimi kama dada, ushauri wangu ni imeshatokea, ibilisi amepita, waweze kukaa chini kuimaliza hili swala ili maisha yaendelee, kwa sababu inabidi tuzikane.